Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji ni Jacob Safari. Urusi yazidisha mashambulizi nchini Ukraine. Balozi wa Ukraine nchini Canada awatuhumu wanajeshi wa Urusi kwa ubakaji wa watoto nchini Ukraine. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ataka jamii ya kimataifa kuisaidia kijeshi Niger. Habari kamili. Kiev. Urusi imefanya mashambulizi mapya katika bandari muhimu ya Odessa wakati ambapo Marekani imetahadharisha kuwa Urusi inajiandaa kuzingira rasmi maeneo yanayopiganiwa kwa sasa mashariki mwa Ukraine. Manispaa ya mji wa Odessa kupitia mtandao wa Telegram imesema shambulizi la Urusi limepiga nyumba moja iliyokuwa makazi ya watu watano, mvulana mmoja mwenye miaka 15 akiuawa kutokana na shambulizi hilo na msichana kulazwa hospitali kutokana na majeraha aliyoyapata. Gavana wa eneo la mashariki la Lugansk amesema anatarajia makabiliano makali zaidi kuelekea maadhimisho ya Mei 9, siku ambayo Urusi inasherehekea ushindi iliyoupata mwaka wa 1945 dhidi ya Wanazi wa Ujerumani. Ila waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema majeshi ya Urusi hayatofanya mabadiliko katika uvamizi wake siku yoyote ile, ikiwemo siku hiyo ya Mei 9 ambayo inaitwa siku ya ushindi huko Urusi. Ottawa. Balozi wa Ukraine nchini Canada amesema ni sharti Urusi iwajibishwe kwa majeshi yake kufanya uhalifu wa kingono ikiwemo dhidi ya watoto nchini Ukraine. Yulia Kovaliv ameiambia kamati ya bunge la Canada kwamba Urusi inatumia uhalifu wa kingono kama silaha ya vita na kudai ubakaji ni sharti uchunguzwe kama uhalifu wa kivita. Kovaliv vilevile amesema majeshi hayo ya Urusi pia yamewateka nyara watoto wa Ukraine na kuwapeleka katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa Urusi na hata nchini Urusi kwenyewe. Kulingana na balozi huyo, Ukraine inashirikiana na washirika ili kuwarudisha watoto hao nchini mwao. Haya yanafanyika wakati ambapo spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi akiwa amerudi nchini humo kutoka ziara ya ghafla ya mjini Kiev. Pelosi anasema bunge la Marekani linahitajika kufanya kazi ya ziada ili kuisaidia Ukraine kupambana na Urusi. Brussels. Umoja wa Ulaya unatarajiwa kupitisha awamu mpya ya vikwazo dhidi ya Urusi katika kikao kijacho cha mawaziri wa mambo ya nje cha baraza la umoja huo. Haya ni kulingana na mkuu wa baraza hilo Josep Borrell. Borrell ameyasema haya katika kikao na wanahabari mjini Panama City aliko kwenye ziara rasmi, ambapo ameongeza pia kuwa Umoja wa Ulaya unatarajia kukomesha ununuzi wa mafuta ya Urusi kabisa kama sehemu ya vikwazo vya uvamizi wake nchini Ukraine. Halmashauri Kuu ya Ulaya, ambalo ndilo tawi la utendaji la umoja huo, inatarajiwa kuwasilisha pendekezo hilo wiki hii ambalo iwapo litatekelezwa litaifunga njia kubwa ya mapato kwa Urusi. Ila pendekezo hilo kwa sasa limezigawa nchi za Ulaya. Baraza la Umoja wa Ulaya limeratibiwa kufanya mkutano wake mnamo Mei 10 na Mei 16. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Niamey. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa jamii ya kimataifa kuwekeza kikamilifu ili kuisaidia Niger kupambana na wanamgambo wenye itikadi kali wanaoitishia serikali mjini Niamey na mataifa jirani. Akizungumza wakati wa ziara yake huko Afrika Magharibi alipokuwa pamoja na rais wa Niger Mohamed Bazoum, Guterres amesema majeshi ya Niger yanahitaji kupewa silaha na mafunzo. Kiongozi huyo wa Umoja wa Mataifa vilevile amekiri kwamba muungano wa G5 wa Sahel unaojumuisha Mauritania, Mali, Burkina Faso, Niger na Chad, ambao unanuia kupambana na magaidi wanaolihangaisha eneo hilo, umedhoofishwa na mapinduzi yaliyotokea katika nchi za Mali na Burkina Faso katika miaka miwili iliyopita. Paris. Ufaransa imelitaka taifa la Chad na majeshi ya upinzani nchini humo kufanya kwa haraka mazungumzo muhimu ya kitaifa yaliyoahirishwa kwa muda usiojulikana. Serikali ya kijeshi ya Chad mjini N'Djamena ilitangaza kwamba mwanzo wa mazungumzo uliokuwa umepangiwa kufanyika tarehe 10 mwezi huu wa Mei hayatofanyika tena baada ya mazungumzo ya maandalizi kuchukua muda mrefu mjini Doha, ambapo Qatar ndiyo iliyokuwa mpatanishi. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Ufaransa amesema Ufaransa inaunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya Chad na pande zinazoungwa mkono na Qatar na washirika wa kimataifa wa Chad. Nchi hiyo iliyoko eneo la Afrika ya Kati ilitumbukia kwenye machafuko baada ya kiongozi wa muda mrefu Idriss Déby kufariki dunia vitani wakati wa mapigano na waasi mnamo mwezi Aprili. Port-au-Prince. Raia wa Haiti katika mji mkuu wa nchi hiyo Port-au-Prince hapo jana waliokimbia makazi yao baada ya makabiliano ya risasi kuibuka kati ya makundi hasimu ya uhalifu. Haya ni kwa mujibu wa mashuhuda wa shirika la habari la Reuters. Milio ya risasi ilisikika katika mtaa wa mabanda wa Cité Soleil, ambapo watu walionekana kuacha makazi yao na kukimbia. Baadhi walionekana wakikimbia na kuinua mikono yao ili wasishambuliwe. Makabiliano kati ya makundi ya wahalifu yaliyojihami wiki iliyopita yalipelekea vifo vya karibu watu 20. Na hatimaye Leipzig. Klabu ya RB Leipzig imefungwa magoli 3-1 na Borussia Mönchengladbach katika mechi ya ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga iliyochezwa usiku wa kuamkia leo na kutupwa nje ya timu nne bora kwenye msimamo wa ligi, huku zikiwa zimesalia mechi mbili tu msimu kufikia mwisho. Breel Embolo, Jonas Hofmann na Florian Neuhaus ndio waliowafungia Gladbach mabao yao, huku moja la Leipzig likitiwa kimiani na Christopher Nkunku. Hii ni mechi ya pili mfululizo ambayo Leipzig wanapoteza baada ya kufungwa na Union Berlin katika mechi yao iliyopita kabla hiyo ya jana. Na msikilizaji, hapo ndipo tunapofika mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.